Mimi ni mtu. Wachungaji, hujawa Roho Mtakatifu. Usisaidie watu kana kwamba wewe ni Roho Mtakatifu. Utakuja kuumia katika maisha yako. Sawa? Weka mpaka. Njia ya maombi ni waone wote. Namba 2, soma Biblia. Kama hujui kusoma njoo nikufundishe. Ishie hapa hapa. Usikizidi utaingia kwenye eneo la Mungu na wewe sio Mungu. Hata hapa kanisani tunakunyoshea njia tu na kuambia kila kitu cha kweli, alafu nakuambia 1 2 3 fanya hii usifanye, naishia hapo. Siku ukienda jehanamu nenda mwenyewe. Wewe pakia mizigo nenda. Mimi sikwambia uende, uliamua kwenda jehanamu. Haya nenda. Mwenzako hapa nimemaliza Biblia siku nyingi nikisoma. Na tena sasa hivi nimerudia, nimefika karibia mwisho. Niko kitabu cha ngapi? Kitabu cha Petro wa pili. Naenda kumaliza tena Biblia hii nilionayo. Nikifika mwisho nitaanza tena. Napata maarifa mapya kila siku ya neno hili. Sasa shetani ananishindaje kama nitakuwa hivi? Lazima ujifunze. Kanisa la kwanza watu walikuwa wamejaa neno, walikuwa wanaomba. Hebu kusoma ile tumesema nini? Matendo 16 nasema nini?
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta akiwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Nilikuwa nazungumzia saa ya maombi. Nisikilize. Katika kanisa la kwanza ilikuwa ikifika saa 9 unaona Petro anapita, Paulo huyo, Bartolomeo wanapita wakifuatana. Ukishaona kanisa hapo mlipo watu wanafuatana kuingia hekaluni kuomba, mmeshinda, mmeshashinda. Lakini ukiona kanisa liko wazi na hakuna mtu anaingia, oh, omboleza sana, lieni sana, hilo sio kanisa. Ndio maana wachawi watakuja kuloga ndani. Hamjaelewa nasema nini? Wachawi wanaingia mpaka kanisani, kanisani mpaka wanaingia madhabahuni. Mimi nilishaiona hiyo Kigoma, Ubango kule. Nimealikwa kanisa moja, nisitaje jina lake. Nikafika na nikalaza kwenye hizi ofisi za mbele. Hizi ofisi una siku hizi kuna makanisa yamejenga, wanaweka ofisi huko mbele na vitanda kila kitu. Nikalazwa huko na mzee wa kanisa kalala pale. Tukafika usiku wa manane, anga likajaa uzito wa ajabu kama amerusha masimenti humo juu ya watu. Sasa mbona anga halieleweki? Nikiwa nimelala hivi, sitaki hata kuamka kuomba. Yaani mpaka sitaki hata kuamka. Sasa hii anga la wapi? Nikashtuka kidogo, nikatena nikarudi. Mara ya pili Mungu akaleta picha nzima ya hali ya tukio. Nikaona yani madhabahu nzima, yani hii madhabahu ya kuhubiria imezungukwa na vizee vimeinama hivi, viko tu uchi. Vimeinama hivi, vimeinama hivi, vyote vimeangalia madhabahu. Ha! Nikamuuliza Mungu, unaona huyu amelala. Vimeangalia madhabahu, vimekodoa macho. Nikajiuliza, Mungu, vinataka kufanya nini? Akasema wamekuja kufunga madhabahu kabla hujahubiri. Na semina ilikuwa inaanza kesho. Ha! Nikaamka nikasema, nyama yangu leo hii ya kwangu. Yaani nilishtuka hivi, nimeanza kuomba. Nikainua mkono hivi. Unajua mkono wa mtu na moto, mtu wa Mungu, sio mtu wa duniani, mtu wa Mungu. Nikainua mkono hivi, nikasema nawafyeka wote kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Nikawa nazungusha mkono hivi. Na kuambia walivunjika vunjika, walipigana, walikanyagana mlangoni, wanatoka mbio. Wenye kutaka kuchomokea dirishani wanashindwa, wanarudi tena. Bam, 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 bam. Yaani nilifurahi. Wow. Mmoja akawa nikamrushia. Akasikia naungua kutoka huko akielekea kichwani. Wakakimbia wote. Akaniambia ni desturi ya wachawi kuja kutengeneza makanisa hapa, kuyarekebisha. Ukienda pale, yani asubuhi hamjaingia kwenye semina, unapikiwa ndizi zile za Kigoma, unawekewa sijui nini. Yani sahani imejaa mpaka linataka kuanguka. Chakula kinawekwa.
Mimi nikamwambia mimi wasili kabla ya semina, kuleni ninyi. Pastor akakaa, akapiga mlo, akazimia na mlo kabisa. Nikasema Yesu wangu, kumbe ndio maana wanaloga kanisani haoni. Hapo tunaongea generator ilikuwa haijawashwa, generator ikazima, ikakataa kuwaka kabisa. Haiwaki. Wakaja kumwambia pastor, mimi nasikia pastor generator imegoma kuwaka. Kwani si ilikuwa inawaka? Sio, ilikuwa inawaka, leo imegoma. Mungu akaniambia wale wachawi walifukuzwa. Kuna mmoja alienda kujificha kwenye generator. Generator inaweza kubeba mchawi, hiyo generator. Akaingia ndani, akafunga mkutano mzima. Na watu wengine hawajui mambo haya. Nikamwambia yeye aliyekuja kusema, pastor, usiku wa leo walikuja hapa wazee. Akauliza wazee wa wapi? Wachawi wa kijiji kizima cha Bubango. Nikapambana nao. Na yule mzee ambaye alilala mle ndani wakati naanza kuomba naye akaanza kuomba. Hivi tuliomba wote. Na mimi sijui aliombaje, ila tuliomba wote. Sijui aliomba nini yeye. Maana mimi nilikuwa na paa na yeye akanifuata. Basi. Nikamwambia nenda uweke mikono yako juu ya generator uombe, itawaka. Akaenda akaweka mikono, alipomaliza kuomba akawasha, ikawaka. Haya sasa. Haya. Haya. Hata kwenye mic anaweza kukaa pepo. Na ndio maana sio kila mahali unaalikwa unaenda. Unaweza kuonekana una huduma nzuri wakakualika mahali, wakakupa mic ya kipepo. Ukishika ukihubiri umekamatwa tangu siku hiyo. Wanaweka kwenye nini? Ukishika tu ukianza baba. Sio kila mahali unaalikwa unaenda kwa sababu umekuwa. Kuna mialiko mingine inasemekana no. Endeleeni Bwana ni mwema. Yes. Amealikwa Dr. David mara nyingi katika taifa hili na hajawahi kuja. Inafikia tu siku anawaambia sitafika. Inakuwa cancelled. Na anasema nini kimeona? Ameona watu wanaandaa kummaliza. Basi endeleeni na huduma hiyo. Hiyo huduma ya kulogana na kupigana, piganeni. Mimi sitaki huduma za namna hii. Nataka mnialike kusikiliza ujumbe, sio kuniua. Sasa kuna vitu ambavyo lazima uvielewe kwamba watu wasipokuwa katika maombi watapata shida sana. Na ndio maana wakati wa kwenda kwenye maombi kila wakati wakamkuta mtu atabirie, lakini kwa nguvu isiyo ya kimungu. Wakampiga tangu siku hiyo, wakamweza shetani. Bila maombi vitu vitafanyika katika makanisa na hamtajua. Ni kwa sababu kanisa liliitiwa kuomba. Ndio maana alipoingia Yesu katika hekalu Yerusalemu, akakuta wanauza na kununua. Aliwapiga tu, hakuomba. Hii ni fimbo hii. Chapa wote akatoa nje. Sababu nyumba ya Mungu ni ya maombi, sio nyumba ya story. Sio nyumba ya kuja kuangalia na nani kavaa vizuri nani hajavaa vizuri. Sio nyumba ya kuja kwa nani ana shape nani hana shape. Sio nyumba ya kuja kwa nani ana ndevu nani hana ndevu. Sio nyumba ya kuja kuangalia sijui nani ana pesa nani hana pesa. Hii ni nyumba ya maombi. Tukifika hapa sisi tuko busy na Mungu wetu. Hataki kujua nani kaja anafanya nini. Tunataka tuone Mungu wetu aliyetuleta humu ndani. Na ndio maana watu wengi hawapokei hata ukienda kwenye semina, maana wamekuja kwa vitu vyao na wamekuja kuangalia mazingira, lakini hawamwangalii Mungu aliyewaleta hapa. Hiyo wanatoka hapa wakiwa wakavu, kwa sababu lengo la kuja kwao sio la kimungu. Usisingizie vikwazo, sio vitu gani. Achana na hivi vitu vya utotoni hivi. Ukija umelenga kupokea kitu na umekuja kwa kusudi hilo, itakuwa tu sawa. Sawa kabisa. Haleluya. Wachawi wakawa wameenda, mkutano ukafanyika, ilikuwa siku ya kesho. Nikahubiri kanisani. Nikamkuta mzee mmoja ambaye anavuruga kanisa sana sana. Analivuruga mpaka halina raha. Wakati tunaambiwa tumemaliza, injili imemalizika, tukaambiwa twende kula. Mzee anaambiwa aombee chakula, ananena kwa lugha. Kwenye chakula ananena kwa lugha. Nakuja kupata taarifa kamili kuhusu mzee huyu. Ndiye alilimega kanisa, akaenda na watu fulani pale, wakaanza kuzini wao kwa wao. Karama isikuongoze kuliharibu kanisa. Hizi karama mnasema karama, alafu unatuharibia mwendo wa imani, unasema karama. Tunaelewana kweli? Kama umepewa karama ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, sio kuuvuruga.
Walikuwa wakiomba, si ndio? Kila saa 9 unawakuta. Wewe ukikuta una kanisa la namna hiyo pastor, sawa? Yaani wanapishana kuingia kuomba, umeshinda. Vyovyote vile, hata kama itakuwa miaka mingapi, hilo kanisa litakuwa kuja kanisa kuwa kubwa sana, tena kubwa mno. Kwa sababu kuna muda tu unapimwa, mambo yatakuwa sawa. Lakini kama wakiacha kuomba, imekufa. Pastor, mpaka utumie SMS, mpaka utumie nini? Simu, si ndio? Achana na hivi vitu nikwambia. Leave them. Acha. Ambao wanataka Mungu utawaona tu, hata kama atakuwa huyu. Alafu mje muombe naye wawili tu. Mimi nimeshaikuona mtu mmoja akiomba na kubadilisha kanisa likawa salama. Mtu mmoja tu. Anasema namtafuta mmoja atakayesimama mahali palipo bomoka. Hakusema watu watatu. Ina maana kanisa inaweza kuwa na watu 100. Akasimama mtu huyu mmoja tu. Kanisa likawa linakaa vizuri na kunawiri. Mhubiri mmoja akamwona mama mmoja mzee kanisani, mama mmoja mjane. Alikuwa hana pesa. Lakini yeye anawahi kanisani saa 10 asubuhi kabla ya ibada ya Jumapili. Usiku anaomba, anaomba na ile watu wanaingia ibadani asubuhi, yeye ndio anaenda nyumbani kwenda kuomba. Sasa pastor kwa sababu alihama rohoni, akaanza kuona hii ni kero. Kwa nini wewe unaondoka kutoka kwenye ibada, sisi tunakuingia, wewe unaenda nyumbani? Ina maana wewe tofauti na sisi. Haelewi mtendaji wa Mungu. Kama pastor umeshindwa kuomba, wacha waumini waombe. Unasumbuka nini? Kama nabii umeshindwa kuomba, acha wengine waombe. Unajua pastor akaona huyu mtu dawa rahisi ni kumkataza mara ya kwanza mnaposema, si ndio? Mara ya pili, alafu ya tatu fukuza. Jitie moyo, naona unasinzia sasa, umechoka. Ni mwili lakini wa kuharibika huu. Bwana akutie nguvu. Sikiliza. Akamwambia mwanamke, sasa kuanzia leo usionekane hapa kanisani. Nimeshakukataza haya mambo ya wewe kuwahi kanisani, unaomba. Alafu nafika sisi saa ngapi unaondoka, sisi tunaingia. Wewe una shida gani? Nimekukataza unisikilize mimi. Sasa kuna wakati mwingine lazima uwe makini. Sio kila mtu anamnyokea namna ile. Wengine wanakuwa wamewekwa kama nguzo. Hakujua huyo mama ndiye ameliombea kanisa hata yeye hajaja hapa. Na ndiye amekuwa ameshika kanisa muda wote. Unajua kuna watu unaweza kuwatoa kanisani, kanisa likavunjika lote, lakini hujui kwamba umetoa nguzo wewe. Nilikuwa naongea na bishop mmoja akaniambia kwamba kama wametoa nguzo watajua wenyewe. Nguzo wameitoa wenyewe. Sasa basi waache waendelee na kazi. Sikiliza. Alipoondoka ile mama ile wiki ya kwanza tu, ile Jumapili, alafu ikaunga wiki, watu wakaanza kupungua kanisani. Watu wakaanza kupungua. Watu wanaanza kupungua. Kanisa la watu mamia linaanza kushuka, linaanza kushuka mara 70, mara anaelekea 20. Na anajaribu kuangalia makosa hayaoni. Kuna mambo mengine tunayafanya ila hatujui ni makosa. Ndio maana unapotubu pia tubu kwa dhambi usizozijua. Alipofika hiyo point akasema hapana. Hebu na mimi nitafute watu wanisaidie kuomba, waniulizie shida ni nini. Akatoka mtumishi mmoja akaja hapo siku moja anahubiri, akamwambia kuna shida hii na hii na hii na hii. Akamwambia, okay. Imeanza lini? Hivi na hivi na okay. Okay, hata niombe kwanza Mungu aniambie. Na ni vizuri kuwa na watu ambao wakiomba Mungu anaweza kuambia jambo. Hao ni watu wazuri kwenye safari yako. Acha watu wa neno, maneno ya simu, maneno ya vitu gani. Acha na watu wa maneno maneno. Watu ambao ukiwaambia kitu unaweza kumwambia Mungu akajibu. Hao ndio watu wa kukaa nao kwenye imani yako. Nisikilize. Alipo kuwa ameenda kuomba ile mtumishi akamwambia, mbona naona kwamba kuna mama mtu mzima mjane ulimfukuza hapa kanisani. Na Mungu ameniambia huyo ndiye alikuwa nguzo ya hili kanisa. Alikuwa hana pesa ila alikuwa na maombi. Nisikilize. Pastor akasema, hey, hata sijui alipo. Hata alipotoka hapa sijui anaishi wapi. Na nilikuwa sijai kwenda kwake. Sasa maombi ya kutafuta mtu alikwenda. Yaani mpaka Mungu tena akufunulie yuko mtaa A Sengerema. Huu nabii ni mkali. Sasa inabidi tena maombi yaanze. Bwana funua alipo. Bwana funua alipo. Yaani Mungu amewacha kumuomba Yesu, lakini anasema tafuteni huyo mlikompeleka, alikuwa ni nguzo yangu. Na hiyo nguzo mlipoingoa jengo lilishuka lote. Aliona waliondoka watu kwa sababu alipokuwa anaomba tangu asubuhi aliwashikilia watu kwa neema. Maana maombi wanashikilia watu.
Yaani unaweza kuomba maombi yakashika watu kanisani wasiondoke. Hivi tu hawatoki kwa sababu kuna maombi yanaomba. Usipoomba wanaondoka na hakuna shida. Sasa akaomba akaomba mpaka mwisho wake neema ikapatikana. Akaanza kuzunguka huko na huko na huko na huko. Hatimaye akafika akamkuta. Ile mama kashajichokea, karibu aache imani kabisa sasa, awe mpagani. Maana amekaa nje sana. Na hakwenda kanisa lolote. Watu wa aina ile huwa waendi popote. Ukiona mtu katoka kaingia kaingia kaingia, huyo hakuwa nguzo popote, alikuwa kitambaa kinachotembea. Hamjanielewa, hamjanielewa. Yaani ukiona mtu katoka kaingia, katoka kaingia, katoka kaingia, mara ufufuo na uzima, mara ziwa wapi, mara uelewe hii hakuna nguzo. Hiki ni kitu kingine. Lakini mtu ambaye ni nguzo ana mahali amesimikwa. Oh my Jesus. Kwa hivyo hawezi kujitoa tu kwenda popote, maana ni nguzo ya mahali. Ndio maana kwenye hekalu la Yerusalemu mpya tutakuwa na nguzo. Anasema nami nitawafanya kuwa nguzo. Ukishawekwa nguzo hautoki, maana jengo litaanguka. Nieleweni hapo nasema nini? Maana kuna mahali unawekwa na ukitoka nguzo, jengo linashuka kwa sababu umeshawekwa nguzo. Mama, inabidi pastor tu nisamehe sana. Bwana, nilikuwa ni sielewi. Naomba msamaha. Mama akasema hakuna shida, kama unakuja kuomba msamaha, hakuna shida. Sio msamaha wa simu na SMS na nini, nimekuja. Alafu alipomaliza akatoka. Akamwambia basi Jumapili ijayo tunakukaribisha kanisani. Na alipofika kweli akamtambulisha, mama yetu alikuwa ameondoka siku nyingi amerudi. Ameficha kwamba pastor alikosea. Unajua wachungaji huwa watubu hadharani, wanatubu ofisini. Eti mama, wanatubu kule kwenye mapazia, wamefika maofisi na makufuli. Hawezi wakatubu mbele ya watu kwamba nilikosea. Anatubu kimya kama ile mtakatifu sana. Anakuja hapa anamwambia tu mafuta, kumbe amekula nyanya chungu, huku anasema chapati madhabahuni. Au anakunywa gongo kule, anakunywa alafu anawapa maji hapo. Ndio maana yake. Sasa sikiliza. Mama akaambiwa na akamwambia, ile kazi ulikuwa unafanya endelea kuifanya tena. Mama akaomba saa 10. Ilichukua wiki 3 kanisa limejaa na limepitiliza. Limejaa alafu limepitiliza. Akagundua, hai, hivi kuna watu ambao ni nguzo. Ndio ninakuambia usiwafukuze watu wengine maishani mwako. Unakuwa umetoa nguzo usiyoweza kuirudisha. Bali ukishatoa tu kuna kitu umegoa. Na nikwambie usijaribu kujifanya uelewi. Watu wako duniani hapo wengine sio wa kawaida, walishakuwa nguzo katika nyumba ya Mungu, katika ufalme wa Mungu. Uking'oa tu jengo linashuka. Watu wapo wamegeuzwa. Sitaki kusema na mimi nimo, mimi hayo siyajui. Ila nakwambia, yawezekana ni wewe ndiye nguzo. Yawezekana ni wewe. Unakuwa nguzo katika nyumba ya Mungu. Ndio maana Yerusalemu tutakapoingia Yerusalemu mpya, anasema nami nitawafanya nguzo. Kuna watu wengine watakuwa nguzo katika ile nyumba mpya ya kiroho ya Mungu mbinguni. Kutakuwa na watu ambao watakuwa kama nguzo katika ile nyumba. Maombi ni ya msingi. Pastor alidhani wale wanaotoa pesa ndio wanasimamisha kanisa, na ndio shida ya wachungaji na watu wengi. Alijua wale wanaotoa sadaka na zaka na kila kitu, hao ndio watu kamili katika imani, kumbe ndio watu wabovu. Yule mama mjane ndiye alikuwa mzuri kanisani na ndiye alikuwa mwenye nguvu kuliko huyo ambaye hajasoma. Wale ambao wanaonekana hoi ndio wenyewe, hao wengine hao waangalie na vyeo vyao sasa, pesa zao na mali zao, utaona wanaweza wakakununua mpaka wakuweke mfukoni hivi na wafunge zipu. Pastor, kaa huko. Ukiongea unabonyezwa, kaa huko. Tulia huko pastor, tulia. Ukiongea funga mdomo. Pastor, tulia huko. Tulia, kaa huko pastor. Pastor, tulia huko. Huyu anaendelea kwenda tu. Mtumishi wa Bwana, jitie nguvu sasa. Ndio tuko safarini. Mpaka tufike Yerusalemu. Ogopa kufungiwa kwenye mfuko na watu. Wakafunga na zipu. Ukiwaambia nitoke kidogo, tulia kwanza, muda wa kutoka bado. Kwa sababu ulicheza na vyeo na pesa wakakumalizia. Ni vizuri uangalie. Pastor akaona kanisa limejaa. Ilibidi mpaka pastor ambariki huyo mama. Atafute kitu kizuri cha kumpa. Na ni vizuri watu kama hao pia uwape vitu vizuri. Wabariki pia. Sawa? Waliokimbia wamekimbia, lakini naandaa siku ya kubariki watu waliosimama mimi kwenye huduma hii. Naandaa siku.
Utakapokuwa nakuitia kitu fulani usiogope, nakwambia hiki ni cha kwako. Kwa sababu lazima pia uwashukuru waliosimama na wewe. Sio kiroho tu, hata kwa vitu. Ni baraka sana kwenye huduma. Haleluya. Hii ya kuachana tukanana hiyo haitakiwi kwa Mungu. Inatakiwa tu ifike mahali, mfike mahali mseme jamani, nakushukuru Zakaria, ulisimama pamoja na nabii. Hebu shika hii. Hata kama ukiwa na pesa nyingi unanunua uwanja unampa pastor. Unanielewa kweli? Haleluya. Mnasema? Hapana. Nilikuwa nafikiri mnasema hapana. Bwana asifiwe. Unafika mara gari huna. Kuna mtume mmoja namuona alienda kumnunulia baba yake wa kiroho gari jipya ambalo lina gharama mabilioni ya pesa. Akaenda kanunua. Ni nchi moja ambayo inaheshimu wazazi wanaowazaa watu kiroho. Akapeleka gari akamwambia, hili ni la kwako, umenisaidia ndio maana niko hivi. Hayo mambo ni mazuri. Msio mnakaa kama vile wahuni wahuni kwenye imani. Fika mahali mjue kwamba waliowazaa wana msingi pia katika maisha yao. Haleluya. Na ndio maisha ambayo Mungu anayataka. Sasa watume walikuwa wanaomba. Na soma Matendo 2:42. Inasema nini?
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika kushirikiana, katika kuumega mkate na katika kusali.
Katika kusali maana katika maombi. Watu hao walikuwa wanaomba. Matendo ya Mitume sura ya 42 tumesoma. Walikuwa katika maombi. Namaliza. Mzunguko wa utendaji wa kusudi la Mungu. Mzunguko, andika mzunguko wa utendaji wa kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu lina mzunguko wa aina gani? Kitu cha kwanza, kuna neno la Mungu. Yaani kusudi la Mungu lazima lipite kwenye neno. Lianzie kwenye neno la Mungu. Kusudi la Mungu. Sio kuamini tu, neno la Mungu pia liwepo. Unaweza ukaamini lakini neno halipo. Lakini ujue kwamba imani ni chanzo chake ni kusikia. Kwa hivyo linaanza neno alafu inakuwa imani. Kwa hivyo chanzo ni nini? Neno la nani? Neno la Mungu. Ndio chanzo cha imani yetu, neno la Kristo. Alafu namba 2, nguvu za Roho Mtakatifu. Kusudi la Mungu linazungukia mambo haya, nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiwa na neno, alafu ukawa na imani, alafu ukawa na nguvu za Roho Mtakatifu, mambo yataenda vizuri. Ni mzunguko wa kusudi la Mungu. Namba 3 niliyoizungumzia sana, maombi, kufunga na kuomba. Maombi stroke kufunga na kuomba. Huo ndio mzunguko mkubwa wa kusudi la kimungu. Maana ukiwa na kusudi la Mungu kwenye imani, unakuwa kwenye neno, nguvu za Roho Mtakatifu, unakaa kwenye maombi. Ukishamaliza hapo mambo yataenda. Vitu vingine utavifanya kwa maarifa, kama kupangilia mipango, kutimiza makusudi hayo kwa mipango mizuri. Tumie redio, televisheni au mikutano, utajua wewe kadri Mungu atakavyokuongoza. Haya yakiwepo katika huduma, matendo makuu yatafanyika. Haya mambo nimeyataja, yakiwepo kwenye huduma yoyote, basi matendo makuu ya Bwana yatafanyika. Maana yake nimemaliza. Karatasi langu linaonyesha nimefika mwisho. Siwezi kuongeza ambayo sikuandika. Amen. Na tunajifunza kumtii Mungu pia katika hilo. Nimefikia mwisho kwa leo na semina hii. Kesho ni meza ya Bwana, kila mtu njia yake. Tuone kwa maisha. Sitakupa mic useme, yaani niliwaka moto kwenye semina hii, niliwaka moto. Sikupi mic. Ondoka uende unakotoka. Tutawasiliana tujue kama ni kweli. Maana tumekuwa kwenye semina unasikia, yani mpaka wengine wanaanguka chini. Unafikiri fire imemshuka, kumbe hamna kitu. Hatutaki mambo ya fire imemshuka, kumbe hamna. Tunataka tu utoke hapa kimya kimya hivyo, alafu tutaonana mbele. Tutafuatilia, tuna wachungaji hapa, Pastor Andrea na Pastor Jessica, tutakuwa tunapiga simu. Tunauliza wanaendaje hawa watu? Anatuambia oh, au ndio wanaenda vizuri, tunafurahi. Kwa hivyo tunakuachia utaenda kesho ili uende kushughulikia hayo uliyofundishwa.
Nataka kusema kitu kimoja. Tunamaliza kwa ushindi. Mnaonaje kama kutakuwa na semina nyingine ya wiki moja ya chuo cha maombi? Wiki nzima. Nitaka kujua tu kama wako roho. Naona wamenyamaza. Sasa tena tufunge siku 7 masaa 12 hiyo inaonekana. Watu wamesema. Sasa sijaona wakiinua mikono. Nimeuliza, mnaonaje mwezi wa 9 tuliousema ni wiki nzima, Jumatatu mpaka Jumapili, mwezi ujao wa 9. Kwa hivyo tuna chuo cha maombi kitafanyika mwezi wa 9 tena. Hapa katikati kuna mambo tutawaambia kesho tutakapofanya ili kufanya maandalizi makubwa ya siku hizo zijazo. Hatakuwa na semina hapa katikati, itakuwa tu ya wachungaji ya mwezi huu mwishoni. Kama kutakuwa na semina nyingine itakuwa ni ya wachungaji, lakini ya watu wote ni mpaka mwezi wa 9. Ili tufanye maandalizi ya kutosha kwa ajili ya kambi au chuo cha maombi tena. Amani ya Bwana iwe nanyi. Tusimame tumtukuze Bwana, tumbariki Bwana. Nafikiri umshukuru Mungu, alafu utoke tu hapo ukiwa na maamuzi bora. Kesho tunafika hapa saa 4. Saa 4. Saa 4 kamili. Tunatoka hapa saa 6:30 au saa 7 kamili. Nitahakikisha ni masaa 3 tu tutakuwa hapa. Na tutakuwa tumemaliza ibada. Saa 4, saa 5, saa 6. Saa 7 kamili lazima tuwe tumeondoka hapa, ili tuende kufanya mambo mengine ya maandalizi ya siku zijazo. Bwana awabariki sana katika jina la Yesu. Nisiwaage maana bado tupo. Tusimame mbele za Bwana, tumtukuze Bwana kwa lile ambalo tuendelee mbele za Bwana, tumshukuru Mungu kwa sababu ya kile umejifunza tangu umeanza. Ni maombi ya shukrani tu. Wewe mshukuru Mungu kwa jina la Yesu. Yes, yes. You're the King of glory. We love you, Lord. We bless you. Mshukuru Mungu tu.